Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media, mimi ni Blessed Tila aka Mbarikiwa na hapa ni nyumbani. Nikwambie tu kitu kimoja, kwa sababu hapa ni nyumbani tunahakikisha vipaji vyote ambavyo wewe unatamani kuviona vinasikika na kuonekana ndani ya Crown Media. Jolie, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko fresh kidogo.
Binafsi yangu nimefurahi sana kukuona siku ya leo.
Yeah, nimefurahi pia. Ndo mara ya kwanza kufika hapa.
Unajisikiaje kuwa nyumbani?
Ndo mara ya kwanza kufika hapa, kwa hiyo ni mgeni mgeni, nasikia kibaridi baridi kidogo. Yeah.
Okay, lakini hapa ni nyumbani.
Yeah, hapa nyumbani.
Jisikie upo nyumbani.
Asante kwa kunikaribisha.
Okay.
Najisikia vizuri.
Sawa. Jolie, ulikuwa kimya kwa muda kidogo.
Yeah.
Natamani kujua kutoka kwako, ukimya huo ulisababishwa na nini? Kwa sababu sisi tunajua Jolie ni msanii mzuri, ana kipaji, lakini nini kilimfanya Jolie akawa kimya? Mashabiki tukawa tumekaa tuna misi, lakini hatuoni kazi, hatuoni ngoma.
Amna, nilikuwa najitafuta tu mjini, mambo mengi. Si unajua wasanii wamekuja wengi, kwa kuna kujitafuta na kukaa na watu tofauti tofauti, timu tofauti tofauti, jinsi gani ya kuingia na jinsi gani ya kufanya kazi sio kwa namna ambayo umezoeleka.
Okay.
Yeah.
Wakati umekaa kimya, umehisi kama uliwahi kuhisi labda kwamba nafasi yako inachukuliwa kutokana na ujio wa wasanii wengi wa kike hapa kati?
Yeah, nilishawahi kuhisi hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa mashabiki na watu wa karibu ambao niko nao wako vizuri. Na hata kipindi ambacho nimerudi nimeanza kutoa kazi zangu kama hii kazi mpya ya Sihami na nyingine business partner ambazo nimezitoa ziko katika digital platform zote, napata support na sijapoteza kusema kweli, niko na watu vizuri na nashukuru kwa wale walezi wangu ambao walinilea THT, wamelea vizuri kwa sababu ile ujio wa mapokezi ya watu ambao nimeanza nao niko nao mpaka sasa hivi na appreciate kitu ambacho nakifanya kusema ukweli.
Okay.
Lakini mashabiki pia wamekuwa wasikilizaji wazuri. Kupotea lazima wapotee kidogo wachache, unajua lazima upoteze kwenye watu 100,000 kwa 200,000, lakini tutarudisha.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimependa hiyo. Umezungumzia THT na huko ndiko nilikokuwa nakuja. THT sisi tumekufahamu wewe kutoka THT. THT kwako ni mlezi. Bado wanakupa support ile ile, bado Jolie yuko THT au iko vipi?
THT sina muda mrefu na kuna wasanii wengi wapya wameshajitokeza. Hata hivyo sasa hivi umri unaenda, unajua miaka inaenda.
Yeah.
Sijaenda muda mrefu lakini support ziko pale pale na naheshimu na tunaheshimiana vizuri na tuko vizuri na THT.
Okay.
Yeah.
Okay. Ungetamani kufanya kazi na wasanii wa kike ambao wamekuja hapa katikati, kuna Yammi, Zuchu, wanafanya vizuri, pengine ungetamani kufanya nao kazi?
Wasanii wote napenda kufanya nao kazi kwa sababu wanaimba vizuri, wana sauti nzuri, wapo kibusiness na wako kwenye industry vizuri. Kwa hiyo na dream ya kufanya nao kazi, na kama wana dream pia that's good. Tuna collaborate na inshallah itatokea kuna siku tutafanya.
Okay. Nilisikia kuna kipindi umeanza kufanya gospel, ni kweli?
Amna zile nyimbo za inspiration ambazo nilikuwa nafanya test ya majaribio kwenye studio yangu nyumbani.
Okay.
Yeah.
Lakini hujaingia huko mazima.
Hapana, sijaingia na yani kufikiria, kwa sababu sisi kwetu gospel ndo sisi ni wa Pentecoste. Kwa hiyo gospel kwetu ipo, lakini nilikuwa nafanya tu kuna ile kwa kujifurahisha na kuwafurahisha watu, kuonyesha tu kipaji chako cha kuimba, kipaji changu cha kuimba na kujiburudisha tu. Ilikuwa ni kazi ya yani kama tu ya production, yani ya kawaida tu, promo ya kawaida, kujipromote kwamba naimba hivi, ni kama tu mtu akijipromote TikTok na hizo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo na ilikuwa ni kwa ajili ya kutest tu mitambo ya studio kwetu.
Sawa. Jason, Jolie, nataka nikurudishe nyuma kidogo 2019, pole kwa kuita Jesse.
Umeniita Jesse?
Lakini nataka nikurudishe nyuma mpaka 2019 ambapo ulimpoteza ndugu yako, pole kwanza.
Yeah. Asante.
Lakini unahisi kuna kitu kimepungua au unahisi Jesse angekuwepo mpaka leo pengine ungekuwa katika sehemu ambayo haupo sasa hivi?
Yeah, ningekuwa mbali sana kwa sababu dadangu alikuwa ni mtu ambaye anajichanganya na watu, supporter mkubwa, alikuwa ni kama meneja wangu wa mambo ya vitu vikubwa vikubwa ambavyo vilikuwa vinanisaidia mimi kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo nimepoteza dadangu, na kwa mtu yote ambaye angempoteza ndugu yake ingemuuma kusema ukweli. Kwa hiyo imeniuma na nimeshasahau, na namshukuru Mungu kwa safari hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Neno gani tunalo kwa mashabiki kuanzia sasa hivi? Jolie amerudi ama ndo utarudi utukimbie tena ama inakuwaje?
Uzuri ninapatikana katika mitandao ya kijamii, wanaonifuatilia wanaweza kanipata.
Na Jolly kurudi, Jolly yupo na ataendelea kuwepo. Napenda tu kuwaasa mashabiki zangu, napenda kutoa shukrani zangu kwenu, nawapenda sana na msiache kunisupport. Mashabiki wa mikoani na sehemu zote, media tofauti tofauti nyingi, asanteni sana, nawapenda. Asanteni Crown FM kwa support yenu, nasikiza nyimbo zenu, nyimbo zangu mnapigaga sana. Thank you so much.
Okay. Jolly, mwishoni kwa kumalizia, hivi hujawahi kutamani kuwa signed kwenye lebo, labda ungekuwa lebo fulani, labda hapo umekuja ni nyumbani, tuna Kings hapa.
Yeah.
Bosi, umeniharibia interview. Tunaendelea. Tunaendelea. Sawa. Hapa ni nyumbani. Sorry. Hapa ni nyumbani.
Yeah.
Tuna Kings. Hujawahi kutamani labda si kufanya kazi na Kings, lakini pia kuna lebo nyingine, kuna Wasafi, zipo lebo nyingine, Bad Nation, Mario ameanzisha lebo yake. Hujawahi kutamani kuwa kwenye lebo, pengine unahisi kipaji chako kingewafikia watu wengi kwa ukubwa zaidi?
Natamani na nasikiza mashabiki zangu na naamini mashabiki zangu waga nikutana nao wananipa bicho, wananiambia nafanya vizuri na nahitaji kazi kubwa zaidi ya Haimaanishi, na Haimaanishi ilikuwa ni nyimbo kubwa imeandikwa na mwandishi mkubwa. Mimi nikipata tu nyimbo kali hata bila management naenda na naweza nikajisupport.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huamini sana katika kufanya kazi na lebo.
Siamini kwa sababu ana maneno mengi.
Okay.
Yeah, waongo.
Au kuna mtu ashia kukuapproach nini?
Hamna, sio kuapproachiwa.
Kwenye lebo namaanisha. Labda lebo ilitamani kufanya kazi na wewe ukaona mbona kama hii mikakati yao imekaa kiuongo uongo.
Hapana, sijawahi kuapproachiwa, lakini wengi wao unakutana wanapenda sana story, ni watu wa story, na unakutana na watu ambao wanakufuatia kwa muda mrefu na wanapenda kukuona na ni mashabiki zako. Kwa hiyo unakuta wanafanya ile kishabiki shabiki, unajua, kwa hiyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Thank you for your time. Karibu sana Crown.
Asante sana, nashukuru.